Aje Odiijambo,
Poa na tujaonana kitambo.
si unajua mishe mingi mingi bongo.
Yote 9 10, basi nipe mchongo.
Nipe tagi nikavute yangu iPhone. Dadi kanipa do niende shopping.
Twende shopping uvute iPhone, si bora pesa yako ungepeleka shambani.
Ndiyo, ndiyo. Ah, Mnyamwezi na shamba wapi na wapi? Nende pori home nimekosa kipi?
Subiri nikufundishe basi somo fulani, maana ujasiriamali hujaufahamu kiundani. Nilianza na mtaji wa 100,000, nikanunua miche na nikapanda mboga. Nilipovuna nikauza, nikanunua kuku, mpaka sasa wanataga. Kwa fedha zote mi nikanunua gari, nikaongeza shamba, naendeleza ujasiriamali.
Da, kuna watu mnazali, yani shamba mpaka unanunua gari.
Ili sio zali, ni akili. Ukitumia vizuri nawe utafika mbali. Fanya hivyo bwana, utatoboa.
Nataka niwe mjasiriamali, niwekeze kwa kilimo, mjasiriamali, niwekeze kwa ufugaji. Nimefuja sana pesa sasa nataka zisaka, niwe mjasiriamali. Nataka niwe mjasiriamali, mjasiriamali. Nimechoka kutumia pesa vibaya, pesa sasa nataka zisaka, niwe mjasiriamali. Oh mama, oh mama.
Nimependa vile ulivonikochi, hivi kwa pesa yangu naweza anza na kipi?
Okay, hapo sasa ndo mongea. Jifunze kilimo halisi, hapo ndipo tatokea. Sifa za mjasiriamali, matumizi sahihi ya pesa, utafika mbali. Uwekezaji hauhitaji mvivu, uwekezaji unahitaji uvumilivu, hapo takula mbivu.
Mama, nimepoteza pesa mingi kwenda kidimbwi, kumbe shambani kuna vitu vingi vya msingi. Sinywi Hennessy leo, nanunua mbolea, nauza iPad nikakodi shamba.
Hakika ukiwekeza utaajiri wengine, utasaidia wazazi na ndugu wengine.
Kumbe ujasiriamali una faida nyingi hivi. Mali ipo shambani, twendeni tuchape kazi.
Okay, twende tununue iPhone.
No, pesa yangu nafanyia ujasiriamali, nikiwekeza na mimi nitafika mbali.
Hapo sasa ndo sawa.
Nataka niwe mjasiriamali, niwekeze kwa kilimo, mjasiriamali, niwekeze kwa ufugaji. Nimefuja sana pesa sasa nataka zisaka, niwe mjasiriamali. Nataka niwe mjasiriamali, mjasiriamali. Nimechoka kutumia pesa vibaya, pesa sasa nataka zisaka, niwe mjasiriamali. Oh mama, oh mama.